Mimi ndo sukari ya watoto wazuri.
Au sio? Unajua umeshaniwezea, eh?
Penyewe sasa cha kufanya wajua hapa tusikae sana, sawa wajua hapa eh?
Eh, ndio hata tusipatikane, si ndio?
Cha kufanya hivi sasa tukatafute nyumba tukae tuongee zaidi.
Eh.
Au onaje?
Sawa basi, twende.
Sasa mume wako naye pia kaja kanikuta mwenyewe, alafu ndio hivi mwenyewe mwili wangu ndio huu wa kubambanya. Shangaa nimepakwa mafuta. Lakini hilo eneo la kupakwa mafuta si Kenya. Mtoto wewe lakini
Hey. Yaani mwanangu Haji leo ameamua kunilenga kweli yani. Ai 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 ai. Yaani nampigia. Ah, anaweza kuwa na kale kademu kake kale. Nilimwona naye pale. Kama kuna riziki. Na kitu ni kweli, hakuna riziki. Acha nipigie tena. Hey, bado. Ah. Poa poa vipi? Hey! Lisa, mtokea wapi?
Natoka kule biasharani.
Eh? Umenenepa siku hizi.
Ah, nakula vizuri.
Eh?
Si unajua hela si shida.
Ah, nakubali. Sasa nikusongelea ama nikae kando?
Utaamua vile utakavyofanya. Mimi leo naona mambo yangu si mazuri.
Kuna nini? Kuna nini? Kuna nini? Niambie, niambie kuna nini?
Je, yule Josefu amenidhalilisha. Sijawahi dhalilishwa kama mwanamke tokea nizaliwe kama yule mwanaume anavyonifanya.
Wacha.
Wewe si unajua mtoto wa Museveni wa Uganda?
Kabisa namfahamu.
Unajua vile anavyonifuata?
Ay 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 ay.
Nilimkataa, lakini kuna mwanaume nampenda kwa dhati, namuelezea, sijui kwa nini yule mwanaume haelewi.
Alafu Lisa nikuulize.
Je, haelewi.
Nikuulize. Uliacha pesa ukaenda kwa mtu mkata makaa?
Wajua, acha nikwambie, yule Josefu nilimpenda tokea pale tukiwa tunasoma na yeye. Unajua tulisoma na yeye kidato kimoja, lakini alikuja akaenda kwa shule ingine hapo.
Ah.
Yule mwanaume mimi mwenyewe huwa najishangaa nampendea nini?
Ah.
Ni mapenzi tu yamekubali.
Sasa ungekuja basi unipende mimi.
Ah, wewe nawe nakupendea nini? Mimi yule yule Josefu ndio nilikuwa namtaka.
Kwani Josefu ulimpendea nini?
Wajua Josefu hata kama yuko na hela, mimi simpendei hela zake, maanake mimi mwenyewe niko na hela. Babake Bianca yanipa pesa, babake Michelle yanipa pesa. Mimi sina shida.
Eh, unacheza kiwewe. Eh.
Unajua biashara zangu amenifungulia.
Aha.
Sasa sina tatizo na hiyo.
Kila moja huku na huku.
Ah, lazima mwanaume, kwani kazi yenu nini?
Eh? Watia huku, watia huku.
Mimi yangu ni kutia kiko chini.
Alafu hata unitolee hata kidogo basi nami.
Sasa sikiza je. Jana nilienda kwa Josefu. Nilikuwa nampata pale kama kuna stress kweli. Sasa mimi vile unavyonijua, mimi ni mwanamke mwenye najua mimi ni submissive woman. Naweza taka sana kumtuliza.
Eh, wampetipeti yani.
So unajua mimi wale wanaume wangu wote hakuna mwenye niko naye.
Eh.
Sasa Riziki hampendi Josefu. Si unajua?
Wacha.
Una habari?
Aya, hata sijui chochote.
Lakini wewe si ni rafiki ya Haji? Wataka kusema haujui lolote?
Sijui lolote mimi.
Basi wacha nikupashe. Riziki watembea na rafiki yako. Riziki mwenyewe hampendi Josefu. Na Josefu yani ako na sikio la kufa, alisikii dawa.
Lakini
Hujai.
nakumbuka.
Ai, unataka kuwa takuja kwenu.
Na mimi niko nakuja kwenu. Haya, unajua ueleweki. Kwanza niko naombea. Hebu kwanza tutafuteni pale pa kuketi.
Yaani pale tukaketi.
Haya.
Nimekumbuka.
Mhm.
Kuna siku nilikuwa naongea na Haji upembeni wa nyumba yake.
Mm. Mm.
Ghafla bin vu nikasikia sauti kutoka mgongoni.
Mm. Mhm.
Wakati napepesa macho hivi nikamuona Riziki.
Mm. Riziki.
Riziki.
Ehe.
Sitaendelea kwa sababu Haji alinifukuza.
Haukusikia lolote?
Sikusikia lolote.
Basi wacha nikwambie kwa taarifa yako. Na ukitaka kila kitu utaipata kwa ule muuzaji makaa kule anaitwa Bakari. So wamjua Bakari?
Chaumbea huyu, chaumbea huyu, huyu huyu.
Yule yule chaombea, huyo huyo. Yule mwanamke yuatembea na Haji. Wasikia? Mwenyewe yuaniambia vile ye Haji ana misuli. Wajua yule mume wake ni mtu tu hivi hivi, unaelewa?
Afu na we nani kakwambia?
Acha nikwambie, mimi nampenda Josefu. Nampenda tena kwa dhati. Ndio maana nakwambia kipenda choroho, waelewa? Utafanya kila kitu na uchunguze kila kitu. Yule mwanamke hampendi mumeo.
Je, kwa ulipewa umbea na umu za makaa kwa sababu namjua.
Mimi siwezi amini. Acha nikwambie, Bakari mwenyewe ni kama swaiba wangu, lakini mimi siamini kitu yoyote inatoka kinywani mwake. Sasa si Bakari, ni mimi pia na uchunguzi wangu nimekuwa nayo. Niko na rafiki yangu mmoja pale anaitwa Miriam. Yeye pia kuna siku ananiambia alikuja kumuona Haji na Riziki. Kwa hivyo ninachokuambia na kuhakikishia si jambo la kusikia, ni jambo ambalo inaendelea.
Afu kitu chenye kiko. Waone hiyo siku wakati naenda nilimsikia akiniambia kitu kimoja. Humu tu, humu tu. Sasa hiyo humu humu tu na vile alikuwa na Riziki bado natafakari.
Nakwambia niko naombea. Naona kule shuleni kwetu kuna mwanafunzi alikuja na simu, mwalimu akamnyang'anya, wacha apigane.
Eh.
Basi wewe mtu huko shuleni waja kuleta umbea nyumbani. Umbea ni kazi.
Ngoja acheni kupigana, ngoja niwaeleze stori ya Mariam mwanzo. Wamjua yule Mariam amependa kuvaa dera?
Mara mgani huyo?
Haumjui naye yule umependa kuvaa dera.
Ule rafiki yetu. Oh, nishakumbuka ehe.
Kwanza juzi nilienda kwao nikapewa mkate haina Blue Band.
Kwani alikuwa anataka upewe na yoga kama nini? Sasa tukimwita Mariam saa hii utaongea vile ongea.
Eh.
Tukimwita utaongea hivyo. Ah, twende saa hii.
Basi tuendeni kwa.
Basi si muamke. Twende.
Twende basi.
Twende.
Sasa waona hiyo siku hilo neno humu tu, humu tu, nilijua kuna kitu. Sasa mimi naenda kumtafuta Haji. Huenda kuna Riziki. Lakini mbona huyu mtoto ana adabu huyu? Si ni bibia wenyewe?
Hampendi mumeo vile ninavyokuelezea. Ndio maana nakwambia yule Josefu ni kama ilikuwa meant awe na mimi, but yule mwanaume hasikii. Nakwambia yuko na sikio la kufa, hasikii. Eh? Maanake mtu kama mimi, lakini je, wewe vile unavyoniangalia, kwani sijatosha?
Ai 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 ai.
Niangalie tu vizuri. Waweza nilinganisha na yule Riziki? Kama tako ninayo, kama ni kifua ninayo, kama kuvaa najua, kama hela ninazo.
Wacha we. Ah, mashallah, mashallah, mashallah.
Ni nini ingine huyu mwanaume mbona hanioni? Josefu aniangalie kwa macho hivi, hata nikimgusa kidogo ashasonga.
Hey,
Hataki na mimi kabisa.
ila na swali. Wampa vizuri kweli?
Hajai nipatia huo muda.
Sasa acha mimi kamtafute huyo Haji kwa sababu amenikuja ugaidi leo, ashiki simu zangu kabisa.
Ukimpata usimuonyeshe kivyovyote vile kwamba mimi na wewe tumekuwa na mazungumzo.
Sawa.
Wewe jifanye kama ambaye hujaniona. Ndio tutakompa ile story atakupatia na ile mimi nimekupa, alafu utakuja kuniambia.
Sawa.
Na pia ukikutana na Bakari usimueleze lolote.
Haya, sawa. Ah, yule ni mbea yule, atakuletea.
Najua usimueleze lolote. Ah, asante.
Ah, sawa.
Lakini mimi nilikosea Mwenyezi Mungu nini jamani?
Mwiteni, kwani kuna nini?
Utatoroka.
Sitatoroka.
Haya, ngojeni hapo nimuite. Ukweli wewe ulienda kwa kina mama.
Ni ukweli. Nasikia haja nikaenda pale Ngoja hapa.
Sawa. Na uharakishe. Kwani kuna nini jamani? Twende, kuna kitu. Harakisha bwana. Kuna kitu nataka kukwambia. Ah. Mishajua wapi? Afadhali mara umekuja, ameenda kufanya haja kubwa huko. Eh, huyo antoroka huyo. Eh. Njoo basi. Kuna nini? Angalia hiki.
Nakuja. Hawa. Wanaweza nipiga nikienda. Ya kwanza hata siwaogopi. Lakini wako kwa group unaweza nivamia.
Nakuja. Kuna nini? Si mniambie, mimi Nuri alikuwa ya kusengenya Nuri. Eh. Hey.
Nikienda. Naja. Hawa nikienda. Unaweza nivamia tena vile wako watatu.
Na kasema kikupata ya kupiga kweli kwa fupi. Hey, wow, kota. Ila nakwambia bibi baka chagua kisu blade wa msichana. Hey, njoo. Njoo. Ogopa. Basi tukupate. Mwambie fanya haraka jamani. Fanya haraka. Umeogopa. Umeogopa, sema tayari umeogopa.
Siogopi hata nikikuta najampiga. Sijatoroka.
Twende, twende. Tumpate. Nani mwanzo amesema nani? Ule Nuri. Nuri eh? Ni nani? Nuri hapa. Eh, kumbe ni wewe ulikuwa unasengenya.
Maana mimi nilifanya nini mimi?
Wansengenya mimi?
Nilikuwa nimekuta kuja kwetu kulikuwa kuna party. Hata tulichinja mbuzi wawili.
Uongo.
Hey, mimi nikudanganya nini na juzi tulienda shule pamoja?
Kama unafanya alikuwa anasema basi si useme ukweli tayari. Ah.
Mimi nilikuwa nimekualika party, kule kwetu kulikuwa na party.
Sema ukweli aishe. Uongo ya basi mimi nasema ukweli.
Kule kwetu kulikuwa na party kama nilikuwa kukualika.
Ona tulikuwa kule tumekaa. Nyamaza, si unyamaza nieleze ukweli. Tulikuwa kule tumekaa. Sasa yakatuelezea story kwamba wewe alikuja kwenu ukampea chai na mkate bila blue band.
Ulienda alikuja na mkate bila blue band.
Kwani ulikuwa unataka tukununue blue band?
Mimi nilikuwa nimekualika birthday.
Wewe ni boss. Wewe ni boss kwetu. Sasa kuanzia leo
Nilikuwa nimekualika.
basi simsameane nyinyi.
Mwache.
Mwache. Lakini ningekuwa na proof, hey, ningekumaliza sasa hivi.
Yaani Michelle, yani unaweza tukosanisha mimi na Mariam.
Hebu twendeni. Twendeni. Kwani wewe ni mbea. Sasa tutaja kukiona.
Kumbe Mariam ni mkali hivyo.
Subiri wewe.
Kweli nakwambia bwanangu alikuwa hataki kutoka.
Kwanza njoo tukae. Hataki kutoka.
Nashinda namwambia mpaka namtengenezea viatu, toka.
Kaa basi kaa.
Nambrashia, nikae wapi hapa? Nambrashia mpaka viatu, namwambia unachelewa, hatoki. Sijui kama anataka kugundua ama.
Yule mzee naye kama siku hizi ashaanza.
Na wewe unaona je akikuja kujua utanioa?
Sasa mimi niko tayari. Mimi atakachotokea mimi niko tayari.
Kwa hivyo utanioa.
Usiwaze.
Ah, sawa, acha unga
Wajua unga ukimwagika na nonga mwenyewe.
Mwambie leo nimeng'ang'ana mpaka akaondoka humo ndani mapema.
Lakini umejua alipoelekea kweli.
Ambia ondoka, nenda kazini, mimi niko na kazi nataka kufanya. Kumbe wewe kazi ndio wewe. Nimekumiss by the way, mambo
Hata mimi nimekumisi, yani hapa mwenyewe nilikuwa nimekaa na wasiwasi nasema umeendaje? Unajua acha ngoja nikwambie. Unajua uko na mume wako roho inaniuma. Yaani nikikuona na mume wako roho inaniuma yani.
kweli najua, na hata mimi nikiwa naye nakwambia hata simfikiri wala simtamani, ni wewe tu.
Acha yani nikikuona na mume wako. Jamani. Ngasi hata lala basi hata hapa hivi kidogo.
Kwanza.
Nzuri kweli yani.
Unajua kwako ndo
Jamani, yani mimi usikae nasikia raha.
unajua kwako ndo nimefika.
Hapana? Au vipi?
Kwako ndo nimefika pia.
Hata mimi naona ni tungepata mahali fulani hivi tuende mbali.
Au sio?
Mbali sana mbali, yani mtaa mtu akikuona hivi.
Na mimi natamani ningekuwa na hela baby. Ningekufanyia kila kitu, waongee wasioongee.
Au vipi? Lakini hata usijali, hicho kidogo tunachopata nini tunapambana nacho hivyo hivyo.
Nakwambia baby. Kwanza ungekuwa bwanangu wa halali kabisa. Unaona yule nampenda tu sababu ya hizo hela zake,
Au vipi? Lakini usijali.
lakini hawezi, yani wewe ndio unaweza baby.
Naona ndo maana lakini usijali. Si unajua mimi najua hivyo, unajua mimi miteve nyongo yangu kiuno navo
Lakini si unajua nakupenda. Au sio? Najua.
ndio maana ndo katafuta sehemu background nzuri kama hii, kumetulia nini, yani pako open, yani hakuna bughudha, hakuna kelele.
Ndio.
Ili tufanye.
Haji! Nasema mapenzi yamenoga. Yaani mwanangu nakupigia simu kumbe umejificha tu hapa hivi, si ndio?
Sasa mwanangu, ukiona sishiki simu zako ujue kuna kitu kinaendelea.
Wanipeleka wapi sasa?
Njoo mwanangu, njoo sasa. Unajua mwanangu, wewe sometimes unazingua mwanangu.
Nazungua nini sasa?
Wewe ni mbali na nani? Wewe ni mbali na nani mwanangu?
Una bibi nyumbani, una bibi.
Naomba tulia mwanangu, unataka kuchoma naye.
Alafu sijuzi uniambia ule si mtoto wako bana.
Tulia bana, tulia. Wewe una babe, nakuja. Tulia mwanangu, mbona unataka kuleta hizo naye mimi sasa. Tulia. Unajua shida nini mwanangu? Wewe shida unakaa mdomo. Unakaa mdomo mwanangu, ndio maana nakwambia hivyo, unakaa mdomo.
Nakaa mdomo mimi.
Sasa wewe sasa pale nini mwanangu unataka kuleta mambo gani sasa wewe?
Sasa yule mchepuko ameingia.
Hem, tulia bana. Wewe. Yaani si
Hata basi ungeshika simu niambie naye.
ndio maana nimekwambia ukiona sishiki simu ujue niko na faragha, ujue niko mahali ni nishe acha kukushikia simu.
Sasa hata tungekuja wote bichi mwanangu. Niambia ndio tuje wote.
Tatulia mwanangu. Sasa mimi wewe unataka kila mahali nikienda nikwambie.
Ah, mwanangu antema, si ndio?
Sikutemi, mimi nakwambia ukweli.
Wanivua
Sina kuvua mwanangu, unajua shida, ngoja nikwambie kitu. Unajua kwenye mapenzi ni watu hawa.
wawili wawili wawili.
Usiniangalie watu hawa. Sasa wewe nikwambie watatu wa nini?
Kwa hivyo mimi siwezi kuwa watatu. Bodyguard.
Bodi wewe umekuwa mke wangu nikwambie watatu.
Ah.
Kwa tulia bana, vipi wewe? Wewe nimeacha kushika simu zako, unajua niko mahali nimetulia. Sasa unataka nini tena? Nataka nikupe kwa niambie kwenye simu kwa wasemaji. Sababu nimeona kila saa usema
Aha. Hapo sasa. Unaona hapo sasa ukiingia kwenye hizo level zangu, angalia usipige 1 2 hivi.
Sawa mwanangu.
Tuelewa tena mimi ni mtu wa kamnyweso.
Sawa, sawa tu mimi sasa inatolea wapi mwanangu?
Tasema.
Ah, mwanangu utasema nini sasa? Utasema nini?
Tasema kwa nini
Sawa lakini mwanangu mimi na wewe tena tusifishane siri mwanangu ni.
niachie nikwambie. Nipe mimi niondoke. Unajua kule Mwangweni sasa kwa pikwa siku hizi.
Sasa mwanangu tena unataka tena unchomoe.
Nipe ah.
Mwenye hapa nina 200. Nina 200 hapa.
Hata ukitaka unipe yote.
Ah, baba ngoja ngoja kwanza. Sasa mimi unajua nitampa nini sasa huyu?
Ah, jampa bado.
Sijampa sana.
Ah, basi nipe hilo 100 hilo gana.
Shika basi 100 ili.
Ni pesa hiyo baba.
Sawa, lakini cheki mwanangu.
Hapo sizoee.
Sawa, siku zingine usije sehemu kama hizi wewe. Sasa mwanangu, wewe fanya vizuri. Huko kimya kimya, usinielewe.
Haina mambo, haina mambo.
Mambo afu yani mambo ni humu tu, eh?
Humu tu. Humu.
Humu tu, eh.
Sawa, tutachekiana.
Sawa mwanangu, haina shida mzee. Unajua yule ni mtu tunafanya naye kazi ushaona. Sasa ndo alikuwa ananiambia kuna mahali huku.
Lakini uchunge usiende kusambaza huko nje.
Ah, yule namwamini yule ana shida.
Unamwamini?
Namwamini ana shida yule.
Sasa wewe muonge, mpatie kitu kidogo asije
Ndo hapo anasema kuna kazi mahali enda kufanya.
unajua babe, sitaki bwanangu ajue, sio?
Ah, usijali mtoto. Unajua mtoto mzuri sasa. Angalia sasa hapa sisi twende zetu hivi ama wasemaje?
Twende zetu ndio pia hapa watu wanapita pita.
Au vipi? Twende zetu. Unajua hapa sasa pashakuwa jau.
Alafu nimekumiss kweli.
Yes. Unajua hapa pashakuwa jau sasa. Yaani hapa ndipo shamba.
Panda usijali. Gari lako.
Nakwambia wewe kwako sitoki.
Gari lako hili. Gari lako, yaani hata usiwazi. Hapa ndio shakugandisha.
Ushanimaliza.
Haya mambo tukienda tu wasionge, mambo ni humu tu, eh? Mambo ni hapa tu. Yaani mambo ni hapa tu, usijali.